Kwa majina naitwa David Mwaniki Muhudhu, mimi ni resident, naishi hapa Ghetto na nimeishi hapa for the last 30 years since 1992 ndio nilifika hapa na nikaanza biashara. Niliweza kujua Tangaza University College through my friend anaitwa Waithaka. Tulikuwa na yeye kwa muungano wa wanavijiji, a pressure group for the people who reside in the slums. So wakakuja akaniambia kuna training ya wafanyabiashara na angependa mimi niwe mmoja wao. So I invited a few of my friends, tukaenda kwa university, tukaanza kufundishwa how to manage our business. It is from the training, alafu ndio watu wa Longitude Finance wakakuja wakajiintroduce na we got interested, three of us wale tulikuwa tumeattend hiyo training na tuka apply loan. By that time kulikuwa na hii mambo ya COVID, so businesses were not doing well, but Longitude Finance wakaamua tu wariski na sisi pia tukaamua kuriski. So kuna biashara ikaanza kunawiri polepole. I took my first loan of 10,000 which I repaid on time, sikuwa na shida. Nikachukua tena another ingine 15,000, alafu ya third ya 20,000. Na from the training ile tulikuwa tumefundishwa how to manage our businesses, hiyo ilinisaidia sana about to keep record, kuongea na customer vizuri, kujaribu kuwa innovative, kuleta new ideas na kuleta products zingine. Initially nilikuwa nauza visu tu peke yake. From the training wakaanza kutufundisha vile kuleta new products. Bahati mzuri kulikuwa vitu za zile wafanyabiashara zilikuwa zimefungiwa, bahati mbaya ama bahati mzuri, zilikuwa zimefungiwa zile zilikuwa imported goods. So kwa maduka hakukuwa na hizo goods and I knew where to get the goods and where to sell, but sikuwa na pesa za kununua, lakini nilikuwa na idea mahali nitanunua. So hizo loans zote nimechukua pia nikitafuta from other quarters na hizo za finance za Longitude Finance nikazichanganya pamoja. So nilikuwa nanunua vitu zile zimekuwa imported na zilikuwa in bulk, zile zilikuwa zimefungiwa huko kwa airport. So nilikuwa naenda nauza kwa hizi maduka. Faida ilikuwa kubwa kabisa, sababu ilikuwa inakuja almost 3 or 4 times na vile nilikuwa nauza. So zile zinabaki nakuja nauza naweka hapa kwangu. So you can see I've improved from the previous sales. Ukitaka kujoin Longitude Finance sio hard kwa sababu kuna field officers wako. Ni shida. You must have business na ni mpaka ukuwe serious, uwekage marekodi zako vizuri. Alafu from ile training watakutrain, hiyo training ndio itaweza kukuwezesha ufunguke macho, ujue why you are given that loan and how you should repay it and why you are doing business together. It's for your own benefit, for your own good, for prosperity.